Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunakumbushana kuhusiana na masala mbalimbali ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tumo katika masiku bora kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuyaumba masiku bora kuliko haya masiku 10 ya Ashara Dhulhijja ambaye ameyaapia ndani ya Qur'an. Ndani ya masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kufanya a'mal salih, matendo yaliyokuwa bora ni bora kabisa kuliko kufanya katika masiku yote mengine. Miongoni mwa a'mal bora ambazo tumehimizwa na Qur'an, lakini tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuleta dhikri kwa wingi. Na ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuleta adhkar au kuleta dhikri ndani ya masiku haya ya Ashara Dhulhijja mpaka ile siku ya Eid al-Adha, pale Allah aliposema wayadhkuru isma Allahi alayhi, na wataje jina la Mwenyezi Mungu katika haya masiku ambayo ni maalumati yanayofahamika, masiku ambayo ni ya kuchinja, masiku ya kufurahi, masiku ya Idi. Haya yote ni masiku yaliyomo ndani ya Ashar Dhulhijja. Kwa hiyo dhikri, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika ibada muhimu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, anatuambia katika hadithi muhimu sana ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuitafakari kwa kina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum, je, niwafahamisheni enyi Waislamu, bikhairi a'malikum, maamali zilizokuwa bora zenye kheri kabisa na nyinyi, wa azkaha inda malikikum, na amali ambazo zina utakaso mkubwa mbele ya muumba wenu, wa arfaiha fi darajatikum, na amali ambazo zitawanyanyua nyinyi kuwapeleka daraja iliyokuwa ya juu kabisa, wa khairun lakum, na hizo amali ni bora kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi walwaraqi, kuliko mtu kutoa dhahabu au kutoa fedha zake. Wa khairun lakum, na amali iliyokuwa bora zaidi, min an talqau aduwakum, kuliko kukutana na adui yenu, fayadribu a'naqakum, akawakateni vichwa, wayadribu a'naqakum, na nyinyi mkawakata vichwa vyao. Qalu bala ya Rasulallah, masahaba wakasema tufahamishe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qal dhikrullah, amali iliyokuwa bora kabisa kuliko yote haya tuliyozungumza ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya masiku ni masiku maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapa daraja maalum. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya maalum kuna tufanya tunyanyuliwe daraja bora kuliko jihad fi sabilillah, bora kuliko mtu kutoa sadaka ya dhahabu na fedha. Ni wewe tu kukaa ukamhudhurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta adhkari mbalimbali, ukaleta tasbih, ukamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta tahmid, ukamhamid Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta tahlil, ukasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Sio kazi kubwa ndugu zangu Waislamu, kila mtu anaiweza. Sharti uhudhurishe moyo wako, uwe na yaqini na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini umhudhurishe Mwenyezi Mungu katika majlis utakayokuwa ukimtaja, ili dhikri yako iwe na uzito, ikusaidie kukurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.